Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
So tusubiri any time tu itatoka. Na itafanya vizuri.
Na taratibu za video zinafanyika hapa Bongo au South?
Yeah. Bani bani. Mwambie apige picha. Eh?
Taratibu za video zinafanyika hapa South au
Zitafanyika sehemu zote kwa sababu Dar es Salaam, Tanzania ni ya kwetu na South Africa ni Afrika ambayo iko grade 1 katika ubora.
Tutegemee nini leo, siku ya leo?
Tutegemee chochote ambacho mtakiona kitakuwa surprise tu.
Kuna dalili zozote za wewe kuchukua hata madansa kutoka hapa?
Yes, kwa nini kusiwepo?
Tuzungumzie taratibu za audio. Watu tumezungumzia video tu, kuna ufanyikaji ulifanyika Sharobaro Record na Wasafi au imefanyika Wasafi tu au
Imefanyika sehemu zote, imefanyika sehemu zote kwa sababu Sharobaro na Wasafi ni kitu kimoja. Sharobaro imemzaa Wasafi na Wasafi inamlelea pia Sharobaro, kwa hiyo ni kitu kimoja, tunafanya kitu pamoja.
Tumeona kimya kwa upande wako, lakini pia kwenye ulikuwa na watu ambao wako labels, ndio? Nao tumeona kimya. Why? Unaanza wewe alafu unafuata wao au?
Yeah, naanza mimi kwa sababu I am the president. Rais siku zote inabidi awe mbele kwanza, alafu vijana ndio waje nyuma yake. So I'm start.
Bob, wewe ni producer wa muda mrefu. Nataka uniambie kuhusu ladha ya Bongo Flava, unaionaje?
Naona inazidi kubadilika, ni kitu kizuri. Ikiwezekana Bongo Flava ikabaki vile vile. Bongo Flava inakuwa na madaraja kila siku inapanda. Zamani tulikuwa tunapenda sana hip hop, ikaja R&B, ikaja waimba zuku, wakaja. Kwa muziki wote mzuri unapokelewa. Wanakuwa na familia, wanakuwa na manyumba, wanakuwa na magari na maisha makubwa mazuri ambayo kama mtu aliyesoma degree masters ndio nazungumzia maendeleo hayo. Maadili mengine yapo yanafatishwa, kwani hayafatishwi? Uone. Sio watu bado wanafanya vizuri.
BASATA kusema kwamba msanii anapotaka kwenda nje lazima apite BASATA. Hii unaona?
Utaratibu pia ni utaratibu mzuri, lazima uage kwa sababu BASATA ndio inashikilia muziki wetu. Ni sawa pia.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walisimamiwa vizuri na G Lava. Kuna Najua, ya.
Jilava ni babangu mdogo.
Kwa hiyo kuna utaratibu mwingine wa kufanya tena kwa maana ya usimamizi, kwa sababu ni mmoja kati ya watu.
Ni babangu mdogo, mimi ni boss, yeye ni manager. Kwa hiyo ananisikiliza mimi. Ni babangu mdogo lakini mimi ni boss, yeye ni manager.
Kwa hiyo bado unafanya naye kazi.
Kwa hiyo mimi chochote ninachokifanya lazima pia kipite kwake. Nafanya kazi kwa sababu ni babangu.
Bob, umevaa ma bling bling, unadhani umevaa mkononi shilingi ngapi?
Hela nyingi sana. Yaani hapa nilivyovaa vyote kama milioni 9 hivi kwa elimu jamani.